Karibu sana kwenye habari. Hali ya uchumi kwa wakulima wa mazao ya matunda na mbogamboga wanaofanya shughuli za kilimo juu ya milima ya Uluguru mkoani Morogoro inatajwa kuimarika kufuatia wakulima hao kuachana na kilimo cha mazoea na kuanza kulima kilimo cha kisasa kwa kuweka matuta katika mashamba yao ambayo sehemu kubwa ni ya milimani. Wakulima hao wameieleza Azam TV kwamba kwa sasa maisha yao yamebadilika tofauti na hapo awali walivyokuwa wakilima bila kuzingatia hatua bora za kilimo. Teresa Mwanga anafafanua zaidi.
Utafiti wake ulifanywa mwaka 1985 na lengo kubwa la mradi huu ilikuwa ni kuboresha shughuli za kilimo katika milima hii ya Uluguru, hususan katika ukanda wa baridi. Mwaka 1988 mradi huu ulianza kutekelezwa kwa mara ya kwanza katika kata moja ya tarafa ya Mjeta ambayo ni kata ya Chanzema, na wakulima walipata fursa ya kupewa elimu ya namna ya kufanya kilimo bora katika ukanda huu wa milima. Wakulima wa maeneo haya wanaeleza namna mradi huu ulivyowatoa katika kilimo cha mazoea na kuwaleta katika kilimo chenye tija ambacho uchumi wao kwa sasa wanaeleza umekuwa.
Maisha yetu yamebadilika. Ukiangalia miaka ya nyuma, maisha yalikuwa magumu, hatuelewi tuishije, unalima zao huelewi, hata mbolea hupati, lakini sasa hivi kilimo kinajiendesha tu chenyewe kupitia elimu ile tuliyoipata.
Ukweli mafanikio ni mengi. Kwanza mimi ni mzazi ambao nina familia ya watoto sita. Watoto wangu ukweli nimewapeleka elimu mbalimbali hususan kuanzia form 4 mpaka form 6, na pia na nyumba ya kisasa pale naishi nyumbani pale. Sio tu pale nyumbani, nimeweza hata usubutu wa kujenga mpaka mjini huko.
Wakulima wa huku wenyewe ni watu wa milimani na walishaanza kulima hicho kilimo cha milimani. Jambo kubwa ambalo tulikuwa tunawasisitiza ni kulima katika kutunza ardhi.
Katika kipindi cha mwaka 1994 mradi huu unatajwa kukua na uliwafikia wakulima wa kata tano za tarafa hii ya Mjeta, lakini tunapozungumza hivi sasa mradi huu umefika katika jumla ya kata saba za tarafa hii ya Mjeta ambao ni ukanda wa baridi lakini pia ukanda wa joto unaozunguka milima hii ya Uluguru. Kutoka katika milima hii ya Uluguru, mimi ni Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.